Lakini bado tutaendelea kusimama katika haki. Mimi hawa watu huwa hatuwaponzi kwamba tunawatanguliza mbele ili kuwaponza. Wao wenyewe wameyataka haya maisha. Sisi hatujawahi kumsonga mtu.
Kwa sababu mama, hamjawahi tusonga na isitoshe hamtuponzi, kwa sababu wapo mabinti hata watoto wadogo kabisa wanakufa. Mtu mwenye umri wowote anakufa. Yaani kigezo si kana kwamba mnatuponza. Hapana, nyewe hamjawahi tusonga kwamba nendeni mkafanye hivi ili tukutane na hatari. Zaidi na zaidi ndio hiyo ametoka kusema Dana kwamba hata tukitoka hapo nje tutakutana na magari yatatugonga napo tutakufa. Kwa kikubwa tu ni umeondoka katika njia gani, umeondoka una mtazamo gani na una sura gani. Hicho tu ndio cha muhimu.
Na tuko hapa Kigamboni tunasubiri mwili wa ndugu yetu na mtoto wangu Sifa. Nilikuwa na watoto kadha wa kadha, lakini Mungu kaamua iwe hivi ilivyo. Anasema Ayubu kwamba nalitoka uchi nitarudi uchi, nalitoka uchi nitarudi uchi. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo nikifika mahala natakiwa niwakilishe ama niwasilishe vizuri neno la Mungu, basi nitasimama kusema kwa namna yoyote. Najua Sifa alikuwa ni mtu ambaye akiona ubaya wowote hawezi kutulia. Huyu ni mdogo wake ambaye walikuwa naishi naye ndani, na huyu pia ni mdogo wake ambaye walikuwa nakaa naye pia na kufanya naye kazi mahali pa kujishughulisha. Sasa ni watu ambao walikuwa nguzo yangu kubwa sana ya kuweza kusimama na mimi mahali popote. Inaniuma sana, inaniumiza sana, lakini jambo moja liko la kujifunza kwa mtumishi Sifa. Sifa yeye ukiri wake mpaka anaondoka ni ukiri ambao alikuwa anasema sijutii katika yale niliyoweza kuyafanya. Kama nilikemea ubaya, wejua sijutii. Kama nilisimama na kuhudhuria ibada na kufanya maombi na kufanya mifungo na kufanya chochote nilichokifanya, sijutii. Yeye ametangulia. Sisi tuliobaki tunabaki kujifunza yale ambayo alikuwa anayafanya Sifa, kwa sababu Sifa amekuwa sifa iliyotukuka dunia nzima. Watu wengi sana wanalia, na tunawashukuru watu wote ambao mmeweza kuwa pamoja nasi katika kufanya chochote na kuweza kusapoti chochote kwa ajili ya Sifa. Sifa imeonyesha alivyogusa maisha ya watu wengi kiasi kwamba hata sisi tunajifunza sana kwamba leo naweza nikawepo, kesho nisiwepo. Baada ya hapo maisha yako yataelekea wapi? Usijidanganye kwamba hivyo unavyoishi ndio mwisho wa maisha. Ukasema mwisho wa maisha hakuna hukumu. Hukumu ipo. Hukumu ipo kabisa, kiasi kwamba Sifa alipokuwa naumwa alizungumza tu mambo kadha wa kadha ambayo yanaonyesha kwamba hukumu ipo, kwamba jamani, mimi nafurahia katika kile nilichokifanya, njia yangu naiona ni njema sana. Lakini kwako wewe uliyebaki, usijidanganye na kiburi ulichonacho ukajua wewe hukumu haipo. Usidanganyike hata siku moja. Niwaruhusu wadogo zake kama watakuwa na neno la kuongea lolote wakati tunasubiri mwili ufike hapa tuweze kuuaga.
Nianze tu kwa kusema kwanza namshukuru Mungu kwa sababu nadhani imeandikwa kwamba kwa kila jambo tunatakiwa tumshukuru Mungu, sio katika raha tu, lakini hata kuna baadhi ya mambo yanapokuwa yanatokea tunatakiwa tumshukuru Mungu, hata kama mioyo inakuwa haiamini haitaki, lakini tunatakiwa tumshukuru Mungu. Mi jambo la kusema naweza nikasema kwamba kwa kila mtu, sio mzee, sio mtoto, sio kijana, ana la kujifunza kwa Dada Sifa, kwa sababu Dada Sifa ni mtu ambaye ameishi kwa faida. Amejaribu sana katika maisha yake, ajaribu kuwa mwema kwa watu wengi, kuwa faraja ya watu wengi, kuwa tumaini la watu wengi. Na katika maisha yake hakuna mtu yoyote anayeweza akaongelea ubaya kwamba Sifa alikuwa ni mtu mbaya, yani alikuwa anasimama na vijana. Hautasikia sifa hiyo, lakini utasikia tu kwamba alikuwa ni mtu mwema, alikuwa anapinga ubaya, alijitahidi agizo lolote aliloagizwa na mtu wa Mungu na Mungu alifanye kwa bidii, kwa hali yoyote alifanya kwa nguvu kubwa sana. Kwa hiyo nasema tu kwamba mimi nina la kujifunza kwa Dada Sifa kwa maisha aliyoishi, lakini na mtu yoyote unayenisikia mahali popote una la kujifunza maisha ya Dada Sifa alivyoishi. Ni maisha yenye heri sana. Ndio leo ameondoka, lakini ameacha picha ambayo kila mtu, Yaani sio ya kuuliza, kila mtu ana la kujifunza kwa hayo. Mimi niishie tu hapo.
Wewe kama pacha yake Sifa, kwa sababu huyu ni mtu ambaye waliimba Mnatuona Nyani katika ule wimbo, umeguswa kwa namna gani?
Ndio. Ndio. Mimi niseme tu kwamba kwanza katika ule wimbo tulioimba, kwanza siujutii kwa sababu tulikuwa tunatetea ni watu pale. Na nikisema kwamba kwa sababu Dasifa ameondoka basi sasa mimi acha tu niishi maisha mengine, hii imani niachane nayo, nitakuwa najidanganya. Kwa sababu hamna maisha mengine naweza nikaishi nje na maisha haya. Tunawaona mabinti huko nje ndio wapo, lakini hali zao tukifananisha na hali zetu tulizonazo tunajiona tuna heri sana. Dasifa hapa ametuachia fundisho kubwa sana, ni kwamba pale alipoishia sisi tuna la kujifunza na kuendelea mbele kabisa kabisa kabisa.
Huoni huko kwamba uko hatarini kwa yale mlioyafanya na Sifa?
Mama, mimi niseme tu kwamba hakuna hatari yoyote ninayoiona labda kwamba initoe kwa Mungu, labda inifanye nikae mbali sasa niondoke. Huwa najiuliza kwamba haya hatari ipo ndio. Kwani huko nje hakuna hatari? Nitakimbilia wapi? Huku ndani sawa nitauawa, lakini je, nikienda huko nje sitauawa? Mbona kuna watu wanakufa kwa ajali? Mtu anakufa mama, yuko tu ndani mwake amelala. Amke asubuhi kuna kucha wanasema amekufa. Sasa wapi nitakimbilia? Kwa hiyo hakuna hatari, yani hamna hatari yoyote ninayoiona kwamba eti labda nijikimbize. Nakimbilia wapi? Kifo kiko mahali popote, cha kuogopa kabisa ni kutenda tu mabaya, lakini kifo nitaogopa, nitakufa kesho asubuhi, nitakufa usiku. Ni afadhali nikaogopa kutenda mabaya, huko kuna heri. Lakini nikisema kama nitaogopa sijui kufa, hapana. Ni kitu ambacho cha uongo. Kifo siwezi nikakimbia, mahala popote kipo. Haya, nitasema nikimbie niende wapi?
Haya, mdogo wake Sifa, ongea neno. Huyu ni mtu ambaye mpaka anaumwa ndiye mtu ambaye aliweza kumsaidia na kuomba naye kabla sisi hatujajua kwamba ana changamoto, kwa sababu alipopata changamoto, kwa sababu aliumwa ghafla, kaenda kutapika, kaishiwa nguvu, alafu ndipo akamuita mdogo wake. Na asante Mungu huwa anamtumiaga kwenye maeneo mbalimbali. Unakuta kama kuna mahali metingwa au ni mimi au ni yeye, unakuta anapita maeneo hayo na akamuita Bertha, basi ndo akaenda kumsaidia, ndipo akatuambia na sisi kwamba changamoto iko hivi. Na nakumbuka siku hiyo kwamba Bertha aliposema mtoto da Sifa ametingwa, baadaye tumekaa kidogo nikakuta anakuja sebuleni, kwa sababu si hatuna kawaida ya kulala mapema. Tukakuta anakuja sebuleni anasema, Sifa mwenyewe anasema, nilikuwa nimetingwa, nilikuwa nasikia ganzi mwili mzima, lakini saizi unaendeleaje? Akasema, saizi naona ganzi inaisha. Ulikuwa usiku huo wa saa 8. Tumekaa sebuleni hapo, nikamwambia hawa kwamba siendi kulala mpaka nikeshe na Sifa leo, hata kama namuona naendelea vizuri, ila siendi kulala. Wakakaa hapo sebuleni, tukakaa mpaka saa 10. Lakini wao wakasema, mama, tunaomba ukalale, kwa sababu wanajua kuwa na mimi pia nina changamoto. Kwa wakasema nenda kalale, nikasema hapana, naomba nibaki. Wao ndo wakaamua kuondoka, na Sifa naye akasema ngoja niondoke bibi, wewe si hutaki kulala, naomba niondoke ili ukapumzike, kwa sababu anajua nisipolala napata changamoto gani. Kwa hiyo wakaniambia ngoja basi niondoke twende tukalale. Nalala tu kidogo ndo nakuta mdogo wake ananiita tena kwamba hayuko vizuri. Ndo ikawa mwanzo wa kwenda kumpeleka hospitali sasa usiku. Wakati huo Jumapili alikuwa amempeleka dada hapa wakati anaumwa kichwa, baadaye kikatulia akampeleka dada hapa. Lakini baadaye pia ikawa Jumanne ndo tukampeleka tena hospitali. Kwa hiyo ilikuwa ni issue ambayo ni mzima kabisa, ila hauelewi ina change kwa staili gani. Nafikiri hata mimi nilipokuwa nimesafiri, kuna picha alikuwa ananitumia kwamba bibi, nashangaa eti naumwa na banduka, yani mikono hivi magamba, sijajua ilikuwa ni nini na ni changamoto gani.
Ndio.
Akatuma picha kwamba ona mwili kwanza uliota vipelepele, akasema mwili mzima umeota vipelepele,
Hata ngozi ile ilivyokuwa imetoka, ngozi ya juu iliyokuwa imebaki ilikuwa imesinyaa sana. Unaweza kusema kwamba ni mzee, yaani mikono ilikuwa imesinyaa sana.
ilisinyaa. Alafu nikaanza kama ni kumsimamia kula, nikaanza kumsimamia kula, simamia kula hapo mzima kabisa, yani wewe huwezi kujua kwamba huyu mtu anaumwa chochote, ni anatembea kazi zake anazifanya kama kawaida.
Ndio.
Lakini baadaye Kwa sababu tujue ni hali ya ngozi tu labda inachubuka, kwa sababu hata mimi ilinitokea. Ndio maana nimemwambia Sifa niko nyuma yako, kwa sababu najua zile changamoto alizozipitia ndizo ambazo zinanihusu. Kwa hiyo sitaacha kufanya wema. Hebu ongea dada.
Kwanza nianze kwa kushukuru Mungu kwa yote ambayo ameruhusu. Ni kweli ni magumu na kwangu ni pengo ambalo halitazibika kirahisi, kwa sababu ni miaka 8 tumeishi na dada tukiwa kwa baba na mama. Miaka 8 ameishi na mimi kama mdogo wake, na wakati mwingi nilikuwa namuona ni dadangu, kwa sababu dadangu ambaye wa kwanza wanaolingana umri naye. Kwa kwangu ni pengo gumu sana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo nimekuwa nikijivunia kwa dada Sifa, na mpaka naondoka nikawa namwambia hata jana Dana, nikasema natamani basi ningekuwepo pale alipo yeye, au ningekufa hata kama nipo nipo tu, lakini basi bora ningeondoka kama yeye alivyoondoka. Miongoni mwa vitu ambavyo nimekuwa nikitamani sana ni vile hata akiwa katika hali tete kiwango gani, bado namna zake za kuongea, kuishi na watu ni vile vile, hakuwahi kubadilika. Yaani alipokuwa mzima kama alikuwa ni mcheshi kwa watu, kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho kabla hajaondoka Mbeya, mama hawajaondoka Mbeya, nilienda kumpelekea chakula hospitali. Kuna kitu akawa amenichekesha. Sasa ukimwangalia ni mtu ambaye alikuwa katika hali tata sana, hali ngumu sana ambayo mimi binafsi nilikuwa nasema mimi nisingeweza kufanya chochote, lakini pamoja na utata wake wa hali yake, lakini bado alikuwa anajaribu aongee vizuri, aishi na watu vizuri. Mimi nashukuru kwa yote kwa Mungu, lakini pia nashukuru kwa kumkamilishia safari yake vizuri.
Amen. Basi kwa namna hiyo sisi tutamuenzi Sifa. Tunaposema tutamuenzi Sifa, tunayaenzi maisha. Kama vile yeye alivyosema kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Basi hata sisi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Maisha haya najua nimeumizwa mpaka hapa, nimeumizwa sana. Alafu tena mi mwenyewe tu nimeumia, sio kwamba nimeumia moyo, nimeumia mwili. Hauko sawa. Kili mmesikia ukiri wao. Kila mtu anaitafuta njia yake. Mimi hapa nimeishi maisha ambayo nayajua, na ndio maana nimekaa nao waige maisha ninayoyaishi. Sio ya kwenda kukemea sijui mtandaoni kwamba nyie hamjakemea leo, hamjafanya. Maisha kwamba kwanza kwenye jamii, ninyi kwa ninyi mnaishi vizuri. Kama wanaishi vizuri wao kwa wao, kwa sababu walikuwa ni mashahidi hawa, huwa nawasimamia kwamba hapana, nyie mnatuonaga mimi na baba tunapigishana makelele, tunagombana. Hapana, basi nisione hata mmoja anayepigishana makelele. Kwa hiyo hawa wakawa wanaishi vizuri mpaka ukikutana nao wao kwa wao. Wangekuwepo Sifa hapa, najua mlituona tulivyokuwa tunatoa vimaigizo, alafu huku mwishoni nikawa natoa na dada hapa au na dada hapa, lakini yote katika yote sisi tutaendelea na Mungu. Amen.